Kuwa wapole kwa wanafunzi na pia kuwa wapole katika njia za kufundisha. Unapofundisha watu uwe mpole katika kuwafundisha, usiwe msusuavu. Kuna baadhi ya watu wa ajabu sana. Wewe waweza kuona kama walimu wengine sijui walifanya kazi jeshi hao, manake afundisha wale watoto wakifanya makosa kuna mrundu wa mawe pale, akamwambia ona yale mawe nenda kayapange pale, alafu jioni utayaregesha pale. Kwa faida gani sasa? Mara atokee nyoka mle ndani, mara kutokee balaa, mtoto watu arudi nyumbani na kifua cha muuma. Ama akwambia chimba mashimo 60, ukimaliza yale mashimo anza kufinika polepole. Kwa faida gani? Eti ndio adabu hiyo? Amfanyia adabu yule mwanafunzi. Akitoka yule mwanafunzi pale ana dengelenge mikononi, amepigwa na jua, pengine hata akirudi nyumbani khalas hajifai kabisa. Siku ya pili atakuamka ntabu. Uko wapi ule upole? Sasa hili linashangaza zaidi likipatikana kwa mwalimu anayesomesha dini. Ukamwona mwalimu daima kikoto mkononi, beba kikoto ama fimbo, kisha yule mtoto anapofanya makosa hushikwa ile kanzu, haivuliwi, yavutwa mpaka kwenye kichwa, kisha yafanywa kama gunia pale juu. Sasa yule mtoto ile mikono iko ndani mle, alafu yuanza kutandikwa fimbo za maungo. Wajua ule uchungu usikia, lakini huwezi kuuponyesha kidogo kwa kugusagusa na mkono. Kwa hivyo akawa yuwatapakaa yule mwanafunzi yuwachapwa kisawa sawa. Balaa hizo za nini? Ukampiga yule mwanafunzi mpaka utafikiria uwawanyoka pale. Aina rifq ya ikhwani, aina rifq. Tutakikana tuwe na huruma. Watu wangapi katika watu wazima tumewasikia, mimi nimewacha kusoma madrasa kwa sababu ya kikoto, mechapwa mimi mpaka nikawacha. Kuna wengine wamebakia na alama za maisha. Waona hapa mmechapwa na mwalimu wangu, sisahau mimi. Yani ilikuwa yanasibishwa masomo ya dini na kuchapwa mpaka mwisho wa kufikia. Hebu fikiria hawa makhurafi pia watu wa ajabu sana. Eti ukisoma juzu amma ukifika iqra iqra washikiwa fimbo, iqra iqra bismi rabbika, iqra iqra bismi rabbika alladhi, fimbo. Kwa nini? Mtume ambanwa mbavu ndo akafundishwa iqra. Sasa wewe nakupiga fimbo, ambane mbavu basi, ambane mbavu. Haya mambo yote haya, mambo ya ajabu ajabu haya yafanya wanafunzi wachukie yale masomo. Akienda shule kule mwalimu acheka naye, akilia mpa keki, ambao mpe keki, mpe keki, mpe soda. Mimi nimempeleka mwanangu mmoja skuli, akifika kule alia, mwalimu asema sasa wacha wacha kijana, kuja twende kukupe keki na soda. Hebu madrasa kwa mfano zile za zamani, sijui sasa, peleke. Alia, mate atazoea, mate atazoea tu. Wewe mweke tu pale, wako wengi washakuja wafanye hivi, hata yeye ni mmoja wao, atazoea tu. Hapa ngangari hapa. Sasa huu ndio ulezi. Sallallahu alaihi wasallam.